Ya kwamba hao wako kwa one term na hao lazima one term Ruto aende nyumbani. Uko na haki. Si unajua mimi Gaucho nimekuwa, wewe unasemea hapa, mimi hakuna faili yangu, ukiona faili yangu vile imewekwa ya maandamano ni kubwa sana. Mimi nimeshikwa kwa sababu kupigana kwa haki. Ni kweli ama si kweli? Sasa wewe sasa mimi niwache kwa board hii ya serikali hii, sasa mimi nisimame juu ya gari? Jamani, hata wewe pia nataka unisaidie kijana mwenzangu. Eh? Ah? Jamani, nataka munisaidia. Ni resign kwa kazi niende kwa maandamano? Mnataka niwache? Nikuje juu ya gari? My friend. So mimi niko na haki. Niko na haki ya kusema, wewe uko na haki yako ya one term. Si namna hiyo? Lakini mimi pia ni ile bottom up na inawezekana na through the letter Odinga leo Gaucho anakaa mali kizungu inaongelelewa, hana stress na vile mmesema ya kwamba kama Gaucho hataandika watu hapa, kwa sababu hiyo board pia inaamua wale wanaandikwa. Kama Gaucho sitapata watu kutoka hata watu wa kufagia, then hakuna kitu nafanya. So hiyo nitafanya kwa one term, nitaandika kwa one term, si lazima tu ikuwe one two term ama namna gani? Ni kweli si kweli? Unaweza andika watu na one term ama two term. Watu wakuwe serious bwana, watu wakuwe serious, watu wakuwe serious bwana, watu wakuwe serious. Wale wanaambia watu, wale watu wote wanaambia watu one term, wale watu wanaambia watu one term wote ako na right ya kupiga kelele. Ni vile tu naomba tu nitakupea microphone ili useme ya si namna hiyo. Wale wanasema Ruto one term wote wanaingia kwa V8, wanapata salary ya serikali. Hasa mimi walikuwa nataka iko siku ndugu yangu babu amenipigia kabla waanze hii kitu iende sana. Kaniambia Gaucho, tunakosania nini? Kuja tupeleke huu mtu nyumbani. Sasa mimi naangalia babu, jamani, utaniweka kwa salary ya CDF ama tutakuwa tupeleke huu mtu nyumbani? Mimi nasema one time, wewe unaingia kwa V8 unateremka Kileleshwa. Mimi naenda kwa nyumba yangu na nini nachukuliwa rahisi na sina mtu wa bonda. Ule mtu alikuwa anaogopa ndio ule sasa pelekwa wapi? Apoda farm, my friend. Mimi nimewaambia lazima kama umefanya mambo ya ndani siku inachukuliwa wewe mtatengeneza list hapa. Kama unachukua clean up, lazima nitoe kwa hizi mageto zetu. Si namna gino? Si namna hiyo? So mimi sipingi wala nasema one time, lakini mimi Gaucho mtasamia tu mimi kwa sahihi. Nitasema tu two term na utanisamea tu. Ama namna gani? Si ni kweli? Yeah, lazima tu niseme two term. Na usipige mimi, wewe tutakutana huko mbele. Si hapa kwa hii nchi tuko na Catholic na tuko na Anglican na tuko na mosque na si ni demokrasi. Watu wa Friday si ni wao Waislamu wanaenda Friday. Hasa mimi mtu wa Catholic nikuja Sunday nimekosea wewe wapi? Nimekosea wapi nikisema Yesu anarudi? Si Wakristo wanaamini Yesu anarudi? Na Waislamu pia wanajua iko vile Muhammad anakuja na shortcut. Sasa ni demokrasi. Ni demokrasi bwana, usitutetee, usiletee sisi ujinga bwana. Usiletee sisi shida, my friend. Mimi nataka niwaambie kama mwanachama ya ODM, mali shida ya ODM iko. Kwa sababu unajua that's why unaonangi nikienda kwa hizi mafunctions. Shida ya ODM imekuwa hapa na wakitatua hiyo shida then ODM itakuwa na shida tena. Wakati Raila Odinga alikufa hivi pap,